Whatever Film Production.
Dadangu, hebu niambie vizuri. Maana naona anaingilia kulia anatokea kushoto. Anaingia kulia anatokea kushoto. Hebu niambie hapo. Ilikuwaje kuwaje kwani?
Ningewezaje wezaje zaidi ya baba mwenye nyumba kunitolea jicho lile kama tunguli la kichawi na kuniamuru niondoke lile eneo. Cha ajabu nilivyotoka ndani pale chini sikumuona Mtengela wala baba mwenye nyumba.
Sasa huyu mzee kwani anafanya mambo ya ajabu kiasi hicho? Sasa ulikuwa umeenda wapi?
Fikiria kakaangu, nitawezaje kuishi mule ndani hali ya kuwa mwanamke niko peke yangu?
Kwani ule mpogolo kibonge kibonge yule hayupo pale?
Ha, Mpogolo amesafiri siku nyingi sana, hayupo mule ndani.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi yule mzee naweza nikamwambia kitu akanielewa. Na naweza nikamwambia jambo akanisikiliza. Sasa sijui unataka mimi nimwambie.
Kati yenu hapa kuna mtu yoyote anayeweza kunikabili mimi?
Lakini sisi tulikuwa tunaongea mambo mazuri tu. Tulikuwa tunaongea hapa tunakusifia na huyu dada.
Haijalishi mnanizungumzia kwa uzuri ama kwa ubaya. Shida mnamzungumzia mtu asiyependa kuzungumziwa, haswa na wapumbavu kama nyinyi.
Lakini huyu dada alikuwa anajaribu kunisimulia mambo yaliyotokea kwa yule mpangaji mwenzie mwenye midevu yule.
Akusimulie wewe kama nani? Na utamsaidia nini?
Lakini mgosi, hao wapangaji mimi ndo nimewapangisha pale. Mimi ndo nimewatafutia vile vyumba. Wakinisimulia mimi kuna ubaya gani?
Wewe Shwaini, nyumbani. Tena kuanzia muda huu uruhusiwi kutoka kwenda sehemu yoyote. Ukitaka kujisaidia, jisaidie ndani kwako. Kenge wewe, toka! Nisikilize wewe. Ukimwona mbwa amepanda juu ya mti, usijiulize kapandaje. Jiulize kapandishwa na nani.
Sasa unamaanisha nini ukisema hivyo?
Siku zote ukicheza na mbwa utaingia naye msikitini. Kuanzia sasa hivi, kuwa mbali na nyumba yangu, kuwa mbali na wapangaji wangu. La sivyo utatambua kwa nini mchimba kisima kaingia mwenyewe.
Ah, Mwaimu.
Naam, salama, hali yako?
Habari sasa. Salama, habari ya siku.
Ni nzuri kabisa.
Naona marejeo sasa.
Narudi hivi nitaka kwa mabasi niende zangu Chanika.
Aha. Sasa Mwaimu, kuna kitu mimi kinaniumiza kichwa.
Bwana.
Hivi ni kwaje mpaka siku ile ukajikuta umelala nje na vyombo vyako?
Mgosi. Hivi bado unafikira hizo? Unajua usinikumbushe hilo swala. Hilo swala unajua linaniuma. Yule kijana ni hatari. Unajua ni hatari. Yule kijana ni mbaya, ni mbaya tena ni mbaya sana mno.
Unajua Mwaimu, kuna kitu nataka nikijue ili nifananishe na hiki ninachokifikiria kwenye akili yangu kama vinaendana endana.
Bwana ni hivi, yule kijana alikuwa anataka kodi yake ya nyumba kwenye tarehe ikigonga ndi saa 6 usiku mpelekee hiyo hela. Mimi nimempelekea asubuhi, eti ndio kosa hilo. Ndivyo sababu tukarumbana mpaka ikafikia hatua. Majirani! Jirani! Basi bwana. Nisamehe.
Ama kweli mcheza naye kuchezwa. Hii sifa Tanga iko wapi tena jamani? Yaani ni aheri ya mambo wa mtorufu kuliko wewe kijana. Ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kama ndio hivyo muhimu, inabidi mimi niwe mbali sana na yule kijana pamoja na ile nyumba yake, kwa sababu haya mambo anayoyaleta haya yatakuja kuleta matatizo haya.
Kwani Mgosi una maana mpaka leo bado ni dalali unamdalalia nyumba yake yule kijana yule?
Yaani kiukweli muhimu, najuta. Yaani najuta, najuta, najuta kwa haya yaliyotokea kiukweli.
Kama unaendelea naye endelea naye tu, lakini kwa kweli mtihani.
Muhimu. Haya bwana, mimi ngoja nikutakie siku njema muhimu.
Mgosi, msalimie watoto nyumbani.
Nashukuru muhimu.
Haya bwana.
Haya, asante.
Haya
Haya haya.
Mizimu yote mlolala humu, mimi Bikwege nimekuja hapa kuja kuombeni mnisaidie. Mizimu mlolala hapa, mizimu mlokaa hapa, wa kike na wa kiume, mnisaidie kumtoa huyu kijana wetu, yuko katika hali mbaya sana, matatizo. Naombeni makungu wa kike na kiume wote mnisaidie. Naombeni msaada wenu, naombeni msaada wenu, naombeni msaada wenu, naombeni msaada wenu, naombeni msaada wenu. Mimi niko hapa Bikwege, nataka nimuokoe.
Karibu kijana, karibu sana bandani.
Nionee huruma, nateseka sana. Nateseka.
Unavuna ulichokipanda. Karibu sana kwenye makazi yako mapya.
Nimekoma, naomba unisamehe. Nionee huruma, nateseka mimi. Nateseka. Sitarudia tena, nimekoma.
Nakwambia hivi, karibu sana bandani.
Mwanangu, kuwa makini sana, kosa moja tu litakugharimu.
Nitakuwa makini mama.
Kumbuka wewe ni mwanangu wa pekee, sitoweza kukuacha wala kukuona unateseka kwa kitu chochote kile.
Ili uendelee kuwa na amani, ni lazima niwe hai na salama tena. Ondoa hofu mama wangu, tumwamini Mungu, tutakutana tena nikiwa salama na afya tele.
Abush! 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 Abush!